Uhusiano wa bunge na serikali ni mzuri na ni mzuri sana kwa kipindi chote cha miaka mitatu ya bunge la 11 ambalo mimi nimekuwa spika, na tumefanya kazi kwa karibu sana na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tumefanya kazi kwa karibu sana na vizuri sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kikatiba ndiyo sehemu ya pili ya bunge letu, kwa maana ya kwamba hata kama tukitunga sheria bila Mheshimiwa Rais kwenda kuisaini na kuikamilisha, kwa maana hiyo haiwezi kuwa ni sheria inayofanya kazi. Wajibu ule wa wabunge wa uwakilishi wa wananchi umefanyiwa kazi vizuri. Wajibu wa bunge wa usimamizi kwa serikali, kazi imefanywa vizuri kupitia kamati mbalimbali za bunge na hasa kamati za mahesabu ya serikali za mitaa na serikali kuu, PAC na LAC. Lakini pia kila tulipomshauri jambo Mheshimiwa Rais kupitia kamati zetu mbalimbali, kwa mfano katikati hapa tuliunda kamati ambayo ilikuwa inafuatilia masuala yanayohusu uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa madini ya Tanzanite na madini ya almasi. Tulipopeleka ripoti zetu serikalini na baadaye mimi mwenyewe nikaenda Ikulu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzikabidhisha, Mheshimiwa Rais alichukua hatua pale pale. Wanaohusika walichukuliwa hatua ambao tumeona kwamba kuna mapungufu yalitokea, lakini kubwa zaidi wale ambao tunakumbuka kule Mererani hivi sasa hivi ukuta umejengwa, jambo ambalo linaonyesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anaheshimu na kusikiliza maamuzi, ushauri anaopata toka bungeni. Changamoto za bunge la sasa la 11 hili ambalo mimi ni spika ni kwamba kila tunapofanya uchaguzi huwa kuna wabunge ambao hawarudi tena bungeni, kwa maana kwamba hawakuchaguliwa au hawakugombea. Sasa bunge hili la 11 karibu 70% ya wabunge hawakurudi bungeni, kwa maana kwamba 70% na kuendelea ni wabunge wapya waliochaguliwa. Unapokuwa na bunge lenye wabunge wengi kiasi hicho, hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu wanapokuja bado ni wageni, bado kanuni za bunge zinasumbua, kuzijua taratibu mbalimbali za kibunge na mambo yanavyoenda, kuyajua mamlaka yao na mipaka yao ya kazi. Mwingine akiingia anafikiria na mamlaka makubwa zaidi kuliko alionayo, mwingine jimboni kwake anafikiria yeye ndo mkuu wa wilaya, mwingine anafikiri mkuu wa wote yeye ndo mwenye. Kwa hiyo kuwaweka sawa kwamba kuna na wenzenu upande wa serikali ambao nao wana mamlaka ya namna hii na kadhalika, huchukua muda. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa imekuwa ni hiyo, kuwaelimisha wabunge kuhusu kanuni zetu, taratibu zetu. Semina mbalimbali zimefanyika kwa sababu ya upya wa wabunge walio wengi. Ndio changamoto kubwa tuliyoipata. Katika ziara zote ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya mikoani kutembelea wananchi, wabunge wa maeneo husika wanahudhuria, wabunge wa kamati mbalimbali kutegemeana na miradi inayoenda kushughulikiwa. Kama ni ya maji basi kamati za maji, kama ni ya barabara ni kamati za miundombinu na kadhalika. Wamekuwa wakifika huko na kushirikishwa na wametuletea ripoti zao kwamba wanaridhishwa na utendaji wa kazi wa serikali na matumizi ya fedha za umma. Na kwa kiasi kikubwa bunge tumeshuhudia kwamba matumizi ya fedha za serikali yamekuwa bora na bora zaidi kupitia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali CAG, ripoti zake ambazo huja hapa bungeni na sisi tunazitumia ripoti zile kujua namna gani serikali inafanya kazi zake. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa ujumla wake utendaji wa serikali wa Mheshimiwa Rais umekuwa mzuri sana, na kumetokea jambo ambalo halijawahi kutokea toka uhuru, kwamba wabunge wanafikia mahali pa kujiuzulu toka kwenye vyama vyao na hasa kutoka vyama vya upinzani na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kujiunga chama ambacho Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wake. Hili jambo ni alama kubwa sana ya kukubalika, haijawahi kutokea hata wakati mmoja katika mabunge yaliyopita. Kwa kipindi cha miaka mitatu tumefanya kazi nyingi, na katika baadhi ya maeneo tumefanya kazi za kihistoria kabisa. Moja kwa mfano Ambalo limefanyika katika kipindi hiki ni kuliweka azimio au makubaliano ambayo yalifanyika miaka ya nyuma na Mwalimu Nyerere ya kwamba Dodoma ni mji mkuu wa nchi, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais Magufuli akatoa katika mkutano mkuu wa chama kwamba sasa serikali yake inahamia Dodoma na serikali zinazofuata sasa zitafanya kazi kuanzia Dodoma. Sisi kama bunge tulitunga sheria inayotambua kwamba sasa Dodoma ni mji mkuu. Kwa miaka yote hii tangu mwaka 73 alipo rais wetu wa kwanza alipotamka jambo hili la Dodoma mji mkuu, hakukuwa na sheria yoyote. Sasa hili lilichelewesha sana habari ya Dodoma kuifanya kuwa mji mkuu. Tumepitisha sheria na kama nilivyosema, bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshaisaini, ni sheria ambayo sasa inafanya kazi, Dodoma mji mkuu. Lakini pia tumetunga sheria na kurekebisha kupitia bajeti ya serikali na sheria mbalimbali za fedha, masuala mbalimbali ya kodi na kurekebisha. Kama tunavyojua, hasa kodi nyingi zilikuwa katika mazao mbalimbali ya wakulima ambazo zilifanya bei za mazao ya wakulima yawe bei iwe ndogo. Tumerekebisha mahali pengi sana na tunaendelea kurekebisha. Lakini pia kama tunavyojua tuna matatizo ya masuala ya madawa ya kulevya duniani na nchini mwetu vile vile. Tumepokea mapendekezo kutoka serikalini ya sheria ya madawa ya kulevya, tukaifanyia mabadiliko. Sasa sheria yetu ni moja ya sheria kali kabisa za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi bila kubugudhiwa sana na masuala haya ya biashara kubwa za madawa ya kulevya. Lakini ziko sheria ambazo pia tumezipitisha sisi kama bunge. Kwa mfano moja wanaita Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty ya mwaka 2017. Hii inahakikisha na kutambua kwamba maliasili za nchi yetu ni mali ya Watanzania. Kwa mara ya kwanza ilikuwa hatujawahi kuwa na sheria namna hiyo. Sasa ni kwa sheria kwamba mali hizi, iwe ni madini, iwe ni wanyamapori, iwe ni miti, iwe ni samaki na kadhalika, ni mali ya Watanzania. Kauli ya namna hiyo tena kisheria ina faida kubwa sana kwetu. Imehakikisha sasa hawezi kuja mtu sijui ni mwekezaji sijui ni nani akajitwalia mali yetu hii na kufanya anavyotaka. Lakini pia hata matumizi ya mali hizo na namna zinavyo tuseme kama ni madini, namna yanavyochimbwa, namna yanavyoweza kusafirishwa nje, namna yanavyoweza kupeleka bandarini na kadhalika. Taratibu zote hizo zimeangaliwa na kurekebishwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia tumeangalia sheria ambayo ilikuwa inatupatia mrahaba wa 3% tu kutoka kwenye migodi kule. Tumepandisha mpaka 6%, lakini yako maeneo mengine yasiyo ya kikodi moja kwa moja ambayo tumehakikisha kwamba huduma kwa mfano za vyakula na nini tumeweka katika sheria, hakuna kuleta kutoka nje. Migodi hii na makampuni haya makubwa yatachukua na kununua vitu vingi kutoka ndani, na hasa bidhaa zinazotokana na viwanda vyetu na wakulima wetu, kitu ambacho kitawapa faida zaidi wananchi. Na tumehakikisha halmashauri ambazo migodi hii ipo zitapata fedha kutoka katika migodi hii kutokana na mauzo kwa ujumla wake ambayo wanapata, na ni fedha maradufu kuliko walizokuwa wakipata mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla bunge hili katika kipindi hiki cha miaka mitatu limefanya kazi kubwa, na bado kazi yetu iliyo mbele yetu ya miaka miwili ijayo ni kubwa zaidi hata kuliko tulikotoka. Huduma kwa mfano za vyakula na nini tumeweka katika sheria, hakuna kuleta kutoka nje. Migodi hii na makampuni haya makubwa yatachukua na kununua vitu vingi kutoka ndani, na hasa bidhaa zinazotokana na viwanda vyetu na wakulima wetu, kitu ambacho kitawapa faida zaidi wananchi. Na tumehakikisha halmashauri ambazo migodi hii ipo zitapata fedha kutoka katika migodi hii kutokana na mauzo kwa ujumla wake ambayo wanapata, na ni fedha maradufu kuliko walizokuwa wakipata mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla bunge hili katika kipindi hiki cha miaka mitatu Limefanya kazi kubwa, na bado kazi yetu iliyo mbele yetu ya miaka miwili ijayo ni kubwa zaidi hata kuliko tulikotoka.